Atafuatiwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mheshimiwa Deodatus Mwanyika ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mpango huu. Ningependa kujielekeza zaidi kwenye masuala mawili. La kwanza nitazungumzia swala ambalo linahusu 10% ambayo imekuwa ikitengwa kwa ajili ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, na swala la pili nitazungumzia kilimo. Sasa nimeamua kuzungumzia hili swala la 10% kwanza kwa kuanza kwa kupongeza sana mabunge yaliyopita ambayo yaliona umuhimu wa kuwepo na mfuko huu. Na nimebahatika kuwa kwenye kamati ambayo inahusika na utawala na serikali za mitaa. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kutosha ya kutathmini karibu mikoa mingi jinsi ambavyo mwenendo wa mfuko huu unavyoendelea. Na hiyo ndio imenipelekea kuona kwamba nielekeze mchango wangu huko. Ukiangalia wakati mfuko huu unapoanzishwa, ulilenga kuunga mkono vikundi vya vijana, vikundi vya akina mama na watu wenye ulemavu kujihusisha na shughuli za ujasiriamali, na umekuwa na mafanikio makubwa. Na mpaka kufikia taarifa zilipotolewa, inaonekana vikundi vingi vinafanikiwa na kumekuwa na marejesho. Sasa nilipoangalia na nilivyofanya tathmini, nikagundua kwamba kwa sasa tayari kuna fedha nyingi, na hapa nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa TAMISEMI na waziri anayehusika na vijana na maendeleo kwamba yale marejesho tu ambayo yapo na yamezuiliwa kwenye akaunti kwenye halmashauri mbalimbali yanatosha kuanzisha mfuko wa vijana kwa ajili ya miradi ya kitaifa. Nasema hivi kwa sababu ule mfuko bado ile 10% inatolewa. Kwa akina mama, vijana na wenye ulemavu hawatakosa ile mikopo, na wale wanapata mikopo, miradi mingi inayoanzishwa inaanzishwa kwa ajili ya mitaji ya milioni 2, milioni 3 na kadhalika, ambayo inatosheleza kwa ile 10%. Lakini kwa sababu kuna marejesho ambayo halmashauri nyingi zimeiweka kwenye akaunti na hazitumiki, kama leo yangetolewa maelekezo kila mkoa ukusanye yale marejesho tu yote, kila mkoa ungeweza kuanzisha mradi mmoja mkubwa wa kimkakati kwa vijana au akina mama au wenye ulemavu. Maana yake ni kwamba tusingehitaji kusema tunataka mtaji, tungekuwa nao kutokana na hela ambazo tayari zilitengwa, zimetumika, zimerejeshwa, na haya marejesho yataendelea. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba sawa, tumeanzisha kwenye ngazi ya halmashauri, tumekuwa na hiyo mikopo inatolewa. Sasa twende hatua nyingine. Tunao vijana wenye mawazo mapana, wanahitaji milioni 50, wanahitaji milioni 100, wanahitaji milioni 200 ili kuanzisha viwanda, wanahitaji kuexport ili tuweze kufanya kilimo kikubwa, estate farming, tufanye industrialization, wakilima maparachichi walime mashamba makubwa. Hao ambao wanahitimu vyuo vikuu ambao ni wengi, basi sasa uanzishwe mfuko kutokana na marejesho yale, hata kama si marejesho yote, ila kutokana na yale marejesho uanzishwe mfuko ambao utatoa mikopo bila riba kwa hawa vijana. Kutokana na huo mkopo, maana yake ni kwamba tutakuwa tumezalisha ajira, na wakati huo huo ule mzunguko wa ile fedha utaendelea, huku halmashauri zikiendelea kutoa ile 10% na vile vikundi vya kina mama, vya vijana na watu wenye ulemavu vikiendelea kunufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma ripoti ya CAG inaonyesha kiasi ambacho kilikuwa hakijarejeshwa mpaka kufikia Juni 2020 ambayo ni bilioni 27. Lakini ripoti ile inasema jumla ya shilingi bilioni 3 zilikuwa zimetumika kwa matumizi mengine. Jumla hizo tu peke yake ni shilingi bilioni 30. Hizi fedha zote kama zingerejeshwa zikawekezwa kwenye hiyo miradi ya kimkakati ya vijana, ya akina mama, Tusingekuwa tunazungumzia kutengeneza clips peke yake, kutengeneza batiki peke yake na kutengeneza karanga peke yake. Tungeanza kuzungumzia viwanda vikubwa vitakavyoleta changamoto nzuri kwa kina mama, kwa vijana na kwa watu wengine. Kwa hiyo hatuwezi kuishia kusema kwamba akina mama wa Tanzania watatajirika kwa kukaanga karanga peke yake. Hatuwezi kusema watatajirika kwa kutengeneza batiki peke yake. Lazima wasonge mbele kushona suti, na Mheshimiwa Naibu, hata hii mimi nimeshona hapa hapa Tanzania. Lazima wasonge mbele kwa ajili ya viwanda kwa lengo la kuboresha, na tayari hawahitaji kutafuta fedha mahali pengine, wanafanya kazi na wanarudisha kwenye mzunguko ule, na hiyo hiyo hela inaweza kutosha kufanya jambo hilo, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kama watu wanataka kufanya majaribio, mimi niko tayari kuwakaribisha kwenye jimbo langu la Kilolo tufanye majaribio. Jimbo hilo linakusanya zaidi ya shilingi milioni 200, zaidi ya shilingi bilioni 4, na kwa hiyo hatuwezi kukosa zaidi ya shilingi milioni 200 za kuanza mpango wa kimkakati kama huo, Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya kuchangia hoja hiyo ambayo kwa kweli nina passion nayo sana, na ninafikiri kwamba ni jambo ambalo kama tukilifanya kwa umakini linaweza kututoa hapa tulipo bila kumsumbua waziri, ili hizo fedha nyingine ziende kwenye kujenga reli ile ikamilike, ziende kwenye mradi wa maji wa Mwalimu Nyerere ambayo mimi nina imani nayo sana. Basi hii za kina mama na vijana tuziwekeze ili zizunguke, vijana wetu wawe na hela kwenye mifuko yao, akina mama wawe na hela kwenye mifuko yao, na watu wenye ulemavu wawe na hela kwenye mifuko yao, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu amesema mifuko kidogo haina hela, basi hizi zinaweza kusaidia kuongeza mapato ya vijana hao. Sasa naomba nigusie kidogo kwenye swala la kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kilimo kinakwamishwa na watu wengi wameshasema na swala zima la pembejeo. Na mimi natambua kwamba kuna mfuko unaitwa mfuko wa pembejeo. Na kwenye sehemu nyingi, hata mimi nilipozunguka kwenye jimbo langu, shida kubwa ni mbolea, shida kubwa ni mbegu. Imefikia wakati hadi kuna mikopo umiza ya mbolea. Kwenye baadhi ya maeneo kule mtu anakopesha mbolea kwa shilingi 50,000, ya shilingi 50,000, wakati wa mavuno anakuja kuchukua shilingi 150,000 kwa sababu wakulima hawana mbolea. Sasa huu mfuko wa pembejeo makusudi yake ulioanzishwa unatakiwa ufanyiwe mapitio ili wakulima wapate pembejeo. Na ilijaribiwa wakati fulani mbolea ya ruzuku, Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa katikati wakajitokeza hata baadhi ya makampuni, moja linaitwa Yara, tena lilifanya hivyo hata jimboni kwangu kule Kilolo, kwa kuwaandikisha watu kwa kupitia mtandao wa simu kwamba watapewa mbolea ya ruzuku. Na baadaye niliwakuta pale kwenye maonyesho ya Nane Nane pale Iringa mjini, nikauliza nyewe vipi? Wakasema ilikuwa ni bahati nasibu, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo waliopata wamepata na wengine hawakupata. Na tukienda huko tunaulizwa maswali, wale watu wa Yara wako wapi? Kwa sababu hawakusema mwanzoni kwamba ile ilikuwa ni bahati nasibu. Lakini hii yote ni kutokana na kero kubwa ya pembejeo ambayo tusipoitatua kwa njia sahihi kama ilivyo vitu vingine, kama ambavyo tumefanikiwa kwenye vitu vya force account, hiyo Wizara ya Kilimo itafutiwe kitu kinachofanana na hicho ili mbolea iweze kwenda kwa wananchi, ili mbegu ziweze kwenda kwa wananchi, na wale wananchi waweze kuendelea kufanya kilimo chao kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, nigusie tu jambo kidogo la mwisho ambalo nimeamua tu kulichomekea kwa sababu nafikiri ni la muhimu sana kwa Watanzania. Jambo hili linahusu mifuko, huu mkopo ya elimu ya juu ambayo inawaumiza watu wengi ambao ni walimu, wafanyakazi wa kada mbalimbali ambao wako kwenye kulipa. Na naomba wahusika wakasome ukurasa wa 61 na 62 wa ripoti serikali ya ile ya idara za tawala za mikoa na serikali za mitaa inayozungumza kwamba kuna watumishi 3038 wanakatwa mishahara yao, wanacholipwa ni chini ya 1/3. Na maoni yake ni kwamba hiyo imetokana na malipo ya mkopo wa elimu ya juu. Na ushauri wake yeye mwenyewe amesema pale wizara husika iangalie jinsi ya kwanza mikopo yenyewe, lakini jinsi ya ulipaji wa ile mikopo. Tangu muundo wa mikopo yenyewe mpaka ulipaji wake upo watu unaowaumiza.
Kwenye miundo wa mkopo watu wamesema hapa sana kuhusu wananchi wengi tulionao huko ambao kwa kweli ni maskini, na mimi nina barua za wanafunzi na wanafunzi wawili ambao wameahirisha masomo yao, mmoja pale SUA kwa kushindwa kulipa. Na huyu mwanafunzi nimejiridhisha ni mtoto wa maskini na ameahirisha mwaka kwa sababu ya mfumo wa ukopeshaji. Lakini hapo hapo kwenye kulipa, hawa watu wanaokatwa mkopo mpaka wanalipwa chini ya 1/3 ni kwa sababu ya hii wamekatwa hii 15% na walikuwa na mikopo mingine. Hawa tunataka waendelee kujiandikisha kwenye madaftari ya kwenye maduka ili wanunue chakula cha mwezi mzima, kwa sababu tumekata 15%. Wanatutumikia kwa miaka 30, wanaweza kukatwa zaidi ya hayo.
Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa. Asante sana. Kengele ya pili
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.